Don't let your body to come into contact na hii.
Gani?
Hii.
Nuki.
Inawasha na utajikuna mpaka nini pasuke.
Na nikifaa.
Haya. Umeona?
Ah, kumbe tuko wote.
Twende bwana.
Hapo hapo.
Nishavunja hiyo yenye nachoma bwana.
Nishavunja sana sikii kitu.
Picha picha.
Sitashika mahali. Haya basi bismillah.
Jamaa, wewe angalia. Mzee nisaidie. Jua kuna mtu alikuja huku akachukua kinyesi cha fisi akakichoma na akataja jina lako kukuroga usifanikiwe wewe na wanawake, wanawake na wewe unaitwa fisi. So hii iko na kuna two types of hyena. Kuna hii ambayo iko na green fiber na kuna ile ambayo iko na seeds fiber. Hii ni ile ambayo mavi ya fisi ambayo yako na alama ya mapera mapera.
Hiyo ni dawa ya AIDS.
Ya AIDS.
Na inatibu kabisa, inatibu.
Ni majani mnachemsha?
Si serikali wangekuja.
Kama hii. Kuna watu walishikwa the other side of this mountain. Walikuwa wametoa hizo wakashikwa na watu wa government. Meaning hiyo dawa ni ya muhimu sana.
Effective.
Yeah.
Lakini si hiyo dawa ukitumia si unaendesha tu kuendesha ama kuna
Sio kuendesha, ni kuosha mwili.
The first day ukikuja ukule nyama unaanza kuendesha the second day, maybe the first week. Ukishamaliza unaanza kusikia mwili wako uko very healthy.
Na kama wataka kunywa tu without any maradhi?
No problem. But
maybe ya cure also maradhi mengine maybe cure.
Itaenda kutibu magonjwa mengine.
Sasa where do we get that kind of medicine?
Huko juu.
Huko mali ya dangerous umetoka.
Kuna ile galeni kila saa wanazunguka.
Ile dawa.
Oh, yenye iko na nyama ile. Sasa hapa ni mahali culture ya Masai. Kula nyama.
Nyama mbichi?
Hapana.
Nyama tu.
Ya ng'ombe ya kawaida.
Sisi tunafuga ng'ombe. Kwa hivyo kuna miezi fulani ikifika tunapatana kama group. Tunakuja kila mtu anatoa mbuzi watu kama 20. Tunakuja na mifugo kama 20 in number. Maybe mbuzi 15 na ng'ombe 5. Tunakaa hapa for kuna system of numbering inaonyeshanga days ambayo tumekaa.
Bro, wewe.
Bwana mzima pale.
Hii hapa kuna Mombasa, nipenda Mombasa pale. Hii barabara. Yeah, what's up watu wangu vipi? Mko fresh lakini eh?
Kabisa.
Niko na bosi Hasani hapa. Au vipi eh?
Hassan mwenyewe IQRA FM.
Kama Namanga.
Tuingie Namanga. Kwa roho safi. Wasolo kwambia ukiona kwapa toka jasho jopaja la sengenywa. Niko na bosi wangu hapa Ahmed Haidar mwenyewe.
Dokta mwenyewe.
Ngoma ndefu.
Naam dokta.
Yeah. Asalamu alaykum.
Wa salama kana.
Ngoma elekea Namanga. Tuangalie kutoka hapa tulipo mpaka Namanga kilomita ni ngapi? Hebu tuangalie.
Ni ngapi? Ndio hii hapa.
Kilomita ngapi? Tuangalie, angalia. Ambie kilomita ngapi bwana? Ambie kilomita ngapi?
39. 39.
So, tunafanya nini? Tunaelekea.
Yep. Kabisa. Nakuona.
Waziri wa fedha anakuja huko.
Guys, early in the morning.
Mshaanza debate. Mshaanza debate. Alhamdulillah. Kimbieni basi. Guys, early in the morning. Early in the morning. So guys, tunaenda kuna mlima huko. Unaona ile mlima ile? Ile ndo tunaenda guys.
Pepe.
Na go strong.
Tunataka kupanda hii mlima na dakika 5 tu. Alafu tutakuwa kileleni kule.
Na dakika 5 jamani.
Tutakuwa kileleni kule, tutakuwa tusharudi.
Haya. Mashallah. Hii inaitwa Enarusa Campsite. Unaenda hivyo. Dish dish.
Mazoezi, walking.
Mazoezi eh.
Milima hiyo.
Kabisa. Tuko na Kokoro hapa, mastori tu. Na dokta.
Tuko na manga hapa. Nimekuja Olodonyi. Sasa nyamara ja wala nyakara ja wali. Pale kwa mlima.
Kokoro ashaanza mambo.
Hujaambia mambo ile jiwe tunakwenda kwa nini?
Tunaenda kwa jiwe ile kule juu kabisa. Juu ya mlima kule. Ile jiwe kama mnavyojua historia ya Kenya ni kubwa. Inaitwa Ol Donyo. Ile jiwe inaitwa Ol Donyo ambapo liliwekwa 1912 na marehemu mzungu anaitwa Josephat Mariel Wallace ambaye ndio alikuwa ni mtu wa kwanza, mzungu wa kwanza kununua hoteli ambayo kwamba ilikuwa haipiki kwitu, lakini watu walikuwa wanakuja hoteli ambayo ilikuwa haipiki kwitu.
Kabisa. Haipikwi.
So ile mlima ndio ambayo kwa sasa tunaenda muda si mrefu sana mtatupata pale juu. Pia vile vile katika wale wenye ugonjwa wa kansa, pia ile upepo pale juu, kama uko na kansa, upepo kansa inaisha.
Nakubali.
Kwa hivyo tembea nasi, tuko katika kituo hicho.
Kabisa kabisa, Kokoro mwenyewe.
Hujakwambia mambo ya maji kuitoka pale kule kuna hoteli.
Ndio tuende huko juu sasa hivi kuelezea. Hii ni historia ndefu by the way. Historia ndefu na kama mnavyojua kila kitu lazima uwe na mwelekeo.
Kabisa.
Unaona? So tunaenda sasa kwenye maji, yale maji ambayo yanatoka katika jiwe na haya maji huwa yanakuja na free wifi. For the first time wazungu walisema ati oh, wifi ni sina, lakini huku maji yako na free wifi, you can download it then you can drink. So inakuwa ni shwari. So hii ni mto,
Kokoro mwenyewe. Ilikauka, sio? Na mbona kuna ingia ndani hapo?
hii ni mto. Hebu angalia, angalia, angalia. Hii ni mto ambayo inaitwa Masklova River. Yes. We have a lot of
Things.
yeah. Yeah.
Hapo kulikuwa na mtu asema zamani 1912.
Kokoro. Pite mbele yako.
So hii ni place, listen, kabla bado Mwenyezi Mungu ni wa maajabu sana. The more mnavyotembea ndio butterfly wanazidi kuwa, wana butterfly. Hawa sasa wakati kama mnakumbuka kulikuwa na butterfly wengi wanakienda wana migrate. So now hapa ndo walikuwa wanakuja. Nilikuwa najiuliza hawa wengi walikuwa wanasema ati oh, wale butterfly walikuwa wanaenda wapi? Now hawa butterfly wanakuja huku ku make sure wana mingle na intermingle so that we can produce the proper families. Kuja kuja tu.
Kokoro. Twende twende twende, tupe ma hajat.
Hii historia imelala, historia imelala hapa. Historia imelala hapa.
Historia.
Yeah.
Historia kubwa hii.
Historia imelala hapa.
Mashallah.
Watu wasema oh.
Hapa tuko tumejipanga. Anything else itokee tuko nayo. Tumejipanga hapa na mabuti zangu hizi.
Umejipanga poa sana. Yes, very good.
Yeah. We Kokoro, wewe pia ukitoka mbio umetoka mbio.
Yeah.
Mashallah.
So hii ndio ile forest wasema ati oh, kuna forest ya Amazon.
Ndio hii Amazon Forest.
Sasa Amazon forest hapa wanaigiza hapa.
Ndio hapa.
Hapa wanaigiza hapa.
Sisi tuko hapo sasa.
Wanaigiza.
Mashallah.
Lakini shida ni kwamba kuna watu wana mbio hapa.
Wewe una mbio Kokoro?
Mimi? Uzuri wangu mimi niko na mbio zangu online. Niko na mbio online. Haya.
Nakubali.
Bro. Huku pia tunaweza kuona kama ndovu ndovu. Huku hakuna.
Lazima umpe historia kulingana na ilikuwaje miaka hiyo ya nyuma.
Ndio.
Sikia hiyo ndege vile inalia smart.
Ilikuwa maisha poa bana. Hakuna kulipa tax.
Yes. Yes, haya. Ni mbali. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam ustadh.
Uko fiti? Experience yako iko vipi?
Tunashukuru. Kama tulivyoeleza ni kwamba kupanda hii mpaka kileleni dakika 10 tu.
Ukianza ngoma kushuka ndo ngoma.
Ni dakika 10 tu.
Kupanda na kushuka.
Kushuka ndo ngoma.
Mashallah.
Hapa tunapishana tena manyoka.
Chungeni miba miba.
Na mbona Kokoro hii si mboga? Hii.
Hii mboga iliyo, lakini na wale jamaa ambao sana sana waliolewa wakaachwa na waliooa wakaacha.
Wanaishi huku. Ah! Ndio wanakula hii mboga.
So hii ni mboga ambayo sana sana huwa inaliwa mara moja kwa wiki.
Hatari.
Kwa nini?
Ai.
Wewe nataka nieleze kwa unajua mpaka tupate mahali nieleze historia. Fresh.
Hapa kulikuwa na
Hii sasa hii ni pale pa kuzia cable za internet. Maana kule mbele kuna magorila huwa wanataka.
Mashallah. Unajua ni mlima tunapanda tu polepole na hatujui.
Hakuna mahali unajua sasa hivi kuna gia namba 2 sasa, gia namba 2 pale pale.
Sikia kaka breeze. Tuna
Alafu kuna tududu tududu nasikia tunatutembelea bana. Guys.
Kuna gia namba 2. Hajaanza kuna mlima.
Guys.
Ukisikia mahali tu mguu yashaanza kukataa, jua hapo ni mlima umeanzia.
Okay, nakubali.
Naam.
Habib. Kwa nyuma yako.
Inshallah. Uoga ishaanza.
Anakonda.
Tena rudia hapa.
Nyoka, nani? Bazu. Kokoro. Nyoka huwa ana sense. Sasa ukijua kuna watu wanajificha.
Unajua wale wanapewa na ataki mtu ambaye ni maskini mno.
Tayari tushaanza kupanda mlima.
Wewe ni bilionea tofauti.
Eh. Eh.
Hata tuende haraka hivi.
Wale wanataka mtu maskini.
Eh.
Kushuka.
Eh.
Unaona?
Eh.
Sasa mtu kama bilionea watakumia nini?
Eh.
Kitambi chote
Viumbe vizito.
Oya, muwe careful. Kokoro. Kuna miti ya kuacha.
Yes.
Usishike matawi. Kuna rules.
Aje. Na mbona mkutuambia bana tuvae mani?
Ya Mungu, kwanza mimi najuta.
Mtu ana gambuti mzuri hapa ni Hamis peke yake.
Sasa hapa Hamisi alifikiria.
Hamis peke yake.
Hamisi.
Amejipanga yani.
Unajua sisi hatujavaa nini mrefu mrefu.
Anakanyaga tu inakufa.
Nenda kujikuna usiku tu.
Kanyaga hiyo nyoka inakufa.
Mimi mwangalia hiyo tu. Hamsemi siafu. Yeah? Mimi mwasema nyoka, hamsemi siafu.
Uliopita kaka. Kumbe chini hata kwenyewe ndio.
Nani ashatoa sweta?
Sasa kwa kifupi kabla angalia.
Huku tunapishana na manyoka.
Ona hii. Hii kichuguu hii. Huyu ni mama aliyekuwa anaitwa Mama Zuena, alikuwa msabasi akageuka mtanga. Unaona?
Akakuwa hivyo.
Alikuwa Mama Zuena. Aliweza kusutwa.
Mashallah. Alhamdulillah. Bado tunapanda.
Yaani mzungu aweza kuja na ajenge hapa na akae.
Haja fanya kwa angalia.
Pesa. Pesa bana. Hamisi ndo anataka kucheka watu hapa. Ashaanza. Hamisi unacheka nini?
Ungevaa. Kwa sababu hizo nini zitakuwasha.
Oh, sasa no.
Mr. Ibu.
Sasa no.
Wala nilikuwa
Anasema haiwezekani.
Yaani kaulesha kwa
najichocha nasema hapo chini nitakaa. Nitakaa upande huko kabisa.
hii ni yako, unajua kamba imeumia.
Imetokana? Oh, acha niivishe tena.
Maji alafu ziko kwa maji. Kwa kibali kwa
Vibaya sana. Ishikanga basi. Shikilia hivi kidogo.
Hai, mbili mbili.
Nifunge.
Mrekodi basi, ujapo hata ajirekodi. Sasa mrekodi.
Aya. Alhamdulillah.
Inashika bila kulia.
Hii pipe ndio imetoka maji huko juu, sio? Naona pipe.
Hii pipe inatoa maji wapi?
Huko na mwenye aliweka hapo si ni mnoma bana. Chuma.
Maji yote kutoka huko.
Mashallah, nzuri sana.
Meza na ni poison.
Dokta. Naona tu na explore.
Yeah. Neema za Allah.
Ako kila mahali. Dokta ako kila mahali.
Aiza. Umeona hapo hizo hiyo ni miba?
Eh.
Umeona hapo? Right.
Madina hapo.
Hiyo. Umeona hiyo?
Acha tukuje na komando mwenyewe. Niambie. Kama niko na wewe, sina wasiwasi. Sina wasiwasi. Simuone pipe ndio hiyo inapita na chini. Inatoa maji huko juu.
Nenda maji
Huko juu kuna manyoka.
Maji yamekaza tu na manyoka.
Kama hiyo dokta hiyo dokta. Hiyo dokta. Hizi
Hali halisia.
Izo mwenyewe. Nakubali.
Hii mlima imeextend hadi imefika Tanzania ama iko tu pande yetu ya Kenya?
Wale butterfly ndio wameza huko sasa.
Butterfly.
Yes, unajua huko wana migrate.
Vizuri, ndio naona wako wengi.
Sasa huku wamekuja mezaana huku. Sasa wanarudi kwao. Wangoja tu mimba Kenya. Go. Yo. Ndovu.
Kinyesi ya ndoo.
Jiwe.
Iko wapi jiwe?
Acha na kuna jiwe.
Ah, ni kadogo, kajiwe kadogo hapa. Tunataka ile unakalia.
Ndio nakaa hapo juu natoa historia. Alafu mtu kama amezunguka kwa pastori.
Madina ashaanza.
Jamani, poleni poleni.
Madina unavaa socks? Ona umeikanyaga hiyo.
Miba.
Bas.
Privacy, privacy bro.
Hey. Chunga ka anakonda wanakuaga hapo. Wanataki mtu mwenye ametoka nje ya watu. Huyo anatakiwa. Wewe niambie huko usiku Madina.
Ya Mungu. Hata network imepotea.
Hakuna network.
Welcome to Tanzania.
Network inakwambia hivyo?
Yeah.
Welcome to TZ.
Welcome to TZ.
Tuko TZ kwenyewe. Serene.
Miba imenijaa wewe. Wewe najua.
Guys.
Boots kama za Hamisi. Wana hizo boots. Na unaona Masai vile amevaa. Zile za nini? Na hata sisikia akilalamika.
Haya ako tu sawa. Nature.
Imagine hata tujafika nini.
Kuna mtu analalaga hapo hivyo mahali. Hapa mahali kuna ka
Wanyama wanalala hizo sehemu.
Mbona mahali kuna kaa chini? Usiharibu njia ya wadudu. Saddam.
Saizi ndio unafanya kazi sasa.
Se. Saddam. Pole pole, msianguke jamani.
Hapa ni mtoni ama?
Unaona mtu ana act movie ya kijeshi kali, kumbe ameactia hapa. Simba.
Nyoka hiyo.
Viatu zako zimetoka ma? Mawe. Bismillah. Hey.
Unaona mlikuwa mnaonea Madina.
Sasa
Amefika mbele ya wengine. Mimi niko ngangari hapa. Weka, nilienda gym.
Ulienda gym?
Hey.
Hapa inafaa unatembea na fimbo.
Nilijihurumia.
Hamna bakora huku.
Kabi, imagine sasa ningekuwa na hema sijui kama mimi. Nikaa nimepunguza kilo kama 10.
Mimi nashuku hapa kuja peke yako wanakutokea wale wa jamaa, unakumbuka?
Wale watu wa Kiev.
Wanaitwanga nini? Pupubawa. Unajua pupubawa?
Pupubani?
Hujui pupubawa?
Wala sijui.
Hehe. Wanakutokea sasa.
Nakwambia huku ndio kuficha pesa.
Guys. So guys, I have a lot of videos. I have a lot of videos. So kuna yenye nimeshoot. Hii ni part kama 3. Pale tu uziangalie bado. Ukisearch kwa hizi videos. Yeah.
Wana Kokoro. Ni mountain checking computer.
Kuja uone Kokoro.
Ndio kupe true story ya hiyo.
Anipe true story. Ilikuwaje?
Jamani.
Movie style. Unapanda pole pole. Mos mos. Okay. Nimeshika hii. Nimeshika hii kumbe ni miiba bana. Hey. Chunga chunga usiteleze hapa hivi. Chunga usiteleze.
Acha Mungu alale.
Wewe. Eh?
Mzee, kuna paka miembe huko.
Ah, kabisa.
Kokoro shikie hii. Nishikie hii. Nifunge viatu.
Na kweli mwa wewe huko kwa video kwa nini?
Eh?
Mbona uko kwa video?
Ni video hiyo. Oh, video mimi? Mimi sijali.
Oh.
Guys, kuna kokoro hapa. Tumefika sehemu fulani. Kama una kiu unakunywa kidogo. Imetoboka hapa. Na ni kama imekatika mara moja akifix. Maji ya Zamzam. Zamzam water. Muona maji ya Zamzam? Maji ya Zamzam. We. Nyumba ya ndege, hii ndege imetoka lakini ingekachukua. Nyumba ya ndege.
Au aisha kitambo. Sasa.
Na inamwagika kutoka ama pipe imekatika. Pipe. Na inatoa nyingi. Guys, itabidi nimeacha kurekodi hapa. Juu sioni vizuri.
Lakini sasa anabadilisha pipe hii. Hizi nyingine zinapaswa
Basi mimi nimesweat. Sweat. Kuna Madina.
Tumeibiwa dhahabu huko juu lakini acha zikae.
Kwa babu. Tuharakishe. Nakubali. Bado. Twende. Tumefika. Tujafika quarter. Hey, wacha ni stop recording sasa.
Guys,
Ona mkuwe careful hapa.
Nini?
Twende.
Namwambia.
Ona, kuweni careful hapa. Kuna slide.
Angalia. Ni majani za kuchoma. Unaona hii? Wamwekea hapo.
Ah.
Usikue.
Haya, chungeni hapo msianguke. Hawaoni. Hapo tutapanda aje?
Tunaingia kwa maji. Sasa tunaingia kwa maji.
Kwani maji ni mingi?
Abu ameteleza.
Nitakupatia maji.
Enda hivi.
Awache waje, wache waje mpaka hapa. Madina.
Ni vizuri yuko mshikilia simu.
Pole,
Madina. Oga.
Lakini baadaye tuta.
Sasa
Kawaida mahali penye nakaa hivi huwa nateleza.
Unaona ile spot? Ndio sasa nini yake?
Si rahisi.
Si rahisi, but the more unadu.
Lakini Madina hata hivyo uko
Hii place ni ndogo, tusikilizane hapa.
Ah, ngoja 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 watoto wote wafike.
Doctor.
Angalia watu wanaanguka.
Ah, tupande. Sasa hapa ndo unasikia
Pole pole. Wewe naye na kamera wewe.
Mimi siwezi anguka bana. I'm trained. I'm trained.
Ah, nishike kiuno.
I'm trained bana. Doctor, mimi kamera siwachiagi. Tunasema
Mwekea full hapa. Madina. Mwekea full.
Hizi ni raba hizi hazitelezi. Hizi zangu.
Hasa Mwekea full hapa.
Zangu zinashika chini.
Mwacheni utazano wenu kokoro. Ah, twendeni.
Sina kuwekea mti.
Twendeni.
Twendeni, twendeni guys, twendeni.
Doctor, twende. Unaona hata nikitembea na hivi.
Madina. Chuchumaa hapa njoni kwa msije kwa kama hivi kutembea.
Usi Usi follow my lead.
Chini tambaa. Tambaa.
Kuja na hivi hapo hapo.
Madina. Tambaa.
Ndio nikwambia mnavaa vitu expensive.
Kila sana maji viatu vyako vikoteleza kwa watu maji.
Hapa iko sawa bwana. Hapa iko sawa bwana.
Daktari usiende, unajua ukianguka kazi imeisha.
Hapa umezigawa aje?
Ungekuja na hivi.
Hapa imeandikwa?
Ni hatari. Njoni na hivi.
Oh, hapa imeandikwa we. Hapa usishike kila kitu. Eco.
Madina. Hizo 10 sawa punguza.
Bismillah.
Sasa mtaki kuja hii kama hivi. Masomo matesa.
Leian.
Umeona vipi?
Nimeshika hii matawi nikabidi nao. Hii matawi ina miiba bana.
Angalia kwa ile mito ni. Amsheni sisi matazo.
Wale ni mkono mmoja. Ukiwa kuanguka.
Ah guys,
Sawa, huyo haumii hivyo.
Faiza yote.
Ni mwanaume huyu. Wewe uone.
Amesweat.
Hapo ukiingia weza dunia.
Guys, wewe, piteni hivi.
Wow. So nice. Wal. Hapa sasa ndo the real nature.
Imagine
The real nature. Bismillah. Guys.
Na ukianza kuishi hapo utaona maswara, masungura.
Basi hii maji haijawahi isha hii.
Neema za Allah.
Haya, usiketi, usiketi jamani, twende. Let's go, let's go. Abu ashachafuka. Nyuma makalio, makalio. Ashachafuka bana.
Sijali lakini. Ina swing.
Huku kuna wasee walikujanga hapa wakapanda hadi huko.
Mpaka juu.
Huko juu.
Wakienda wapi sasa?
Ni wasee kama nyinyi tu ni
Oh, kujinice.
Hii ni strong hii kamba.
Hapa na movie.
Strong sana hii.
Kokoro, movie hapa inaaktiwa poa.
You know?
Tarzan.
Sasa ndo anatumia hivi.
Doctor.
Bado Bado bosi wangu.
Bado.
Safari zako
Ah, hizi mambo yangu mimi sio wasiwasi.
Uko very comfortable.
Ah, kabisa.
Ah, let's go guys.
Doctor, doctor, doctor.
Ngoja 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 ngoja. Ah, wengine hawawezi, ngoja.
Tungepumzika na juu.
Unajua mkikaa sana.
Tukikaa.
Mimi najua mkikaa mtaumia zaidi. Naombeni tupite.
Twende. No kuketi. Hakuna kuketi.
Kwenye safari kama hiyo ukikaa hautaenda tena.
Hawendi.
Inatakikana ufike kabisa ndio utulie.
Usishike hiyo miti. Usishike.
Ah. Na mimi nimewaambia.
Ameshika.
Nimemwona mapu, nimemwona hizo midizi.
Usishike hiyo miti.
Wapi huyo Madina? Amekwama nini?
Madina ndio inafaa angekuwa huku mbele.
Madina kila mahali ajulikane yeye.
Yeye ndio ingefaa kae huku mbele. Pale na smart mashallah. Shafika? Alhamdulillah. Sasa hapa tuna picha mzuri. Guys.
Kanyange maji.
Woo!
Maji msee ukikanyanga tunakuokota huko chini.
Hawezi survive hiyo unafika hiyo.
Ah, huko unaenda.
Hamisi. Hebu kwani kefu hizi.
Unajua kitu inateleza
Sana.
Tunaweza tuende.
Haya. Harakisheni. Harakisheni basi.
Haya, tumbake kidogo tumalize.
Mbona Madina? Oneni Madina jamani.
Umemtesa sana Madina.
Ina?
Hata si kule. Zaidi ya kule.
Yaani hapo ukirudi unakula ugali kubwa sana.
So far twenda 2 hours.
Ugali kubwa sana.
2 hours twenda. Sasa saa 3 tena.
Nasadiki kile mwana. Nasadiki kile mwana sema.
Unakula ugali kubwa sana. Ukirudi hapo unakula ugali kubwa sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Hapo ni kuitika tu.
Kubwa sana. Usikanyage hiyo maji.
Pole pole juu ya hii maji. Mimi
Kuna ka smart.
Wewe usikanyage ndo kanyaga moha.
Ah, mimi kiatu expensive na kausha.
Ah, useme wewe.
Haiwezi teleza. Hii ndio wakimbiaji wanakimbia wanatumia. Ndio hiyo miti ya ku. Yaani imetoboka vikubwa hii. Mtu alikata hapa makusudi, unaona? Mimi nafikiria kuna kama kabahari kidogo.
Jamaa huone. Kama iko makulu.
Yenye tunaweza oga.
Bro, hapo unaweza? Eh? Hey, utaanzia. Mbona inakaa kuingia ndani?
Ni maji ya kunywa.
Hapana.
Anasema inakaa kusink.
Hapana.
Eh. Hadi?
Kuna rock.
Oh.
Madina!
Sasa mkiingia hapa kidogo.
Madina!
Alafu watu wa wrong turn tutawapitisha hapo.
Eh. Hapa inaenda mpaka wapi?
Haya haina mwisho bwana.
Mimi sitaka tutoke ile side.
Lakini hao mademo hawataweza. Watabaki hapo.
Na pale wakipanda na pale washuke hivi.
Bro.
Ah, madem watapita eh.
Ushaijaribu. Hapa ni hata kuna wanaume hawatawezana.
Eh. Sasa
Twende mpaka pale mbele kidogo, lakini hao ni wanaume. Maana tunaweza pata hata wanyama pale.
na kupita na pale. Oh, wanyama wanaweza tuuma. Ah, huko tusiende.
Tunaweza kuwa na buffalo hapo.
Eh, tusiende hapo.
Labda ni pige nani kwanza, ni cheki kwanza.
Labda na si anaweza kuwa alafu ukatoka, yani anza unaweza mkosa alafu tuende huko tupatane naye.
Hamisi, Abdallah. Wewe fikiria nyumba yako kwa hapa, view ndo hiyo. Acha hapa.
Ah.
Hamisi, njoni hapa. Tukae pamoja sote. Njoo Asadam.
Kujeni hapa.
Faiza, njoni hapa tukae sote pamoja.
Mimi ndo tour guide unajua?
Yeah.
Eh.
Kokoro rudia.
Tatumia hii.
Kokoro rudia.
Hii ni mavi ya hyena, yani fisi.
Eh. Aha. Aha.
Muone source of the spring.
So ukiona mtaani unapenda wanawake bila sababu,
Unajua it's very important. Sasa mshafika
Eh.
unaona hii ni wa sona. Hebu angalia, angalia, angalia bro.
Eh, kweli udanganyi.
Hii amekula nini? Amekula mapera, kunde.
Mapera.
Ah. Na nyingine ndio hizi hapa. Sasa najiuliza swali.
Ayu malizia ni jambo.
Huyu fisi amekuja hapa kujisaidia.
Eh.
Alinawa na maji?
Oya, twendeni tumalize bwana.
Haya. Guys, Kokoro ana mambo bwana. Kokoro ana mambo. Eish.
Nipige nimekaa
Ah, ishakuona bro. Chonjo.
Hakuna mtu.
So mimi kama Moha, guys, the last man army. Si ndio tunapita mwisho mwisho pale. Wala shapita. Nani ameanguka kwa maji?
Ashauramba.
Nishachukua.
Pole pole Hamisi.
Anaitwa simu yake. Ah, mimi niko sawa. Ameanguka. Madina anacheka ameisha. Simu yangu iko sawa. Hamisi ameanguka kwa maji, Hamisi ameanguka kwa maji. Ah, wewe hujaanguka wewe.
Oye, angalia.
I'm trained. I'm trained. Ona, simu imeingia maji. Ah. Madina, madish dish. We bro.
Hiyo story nyingine baadaye. Oya, oya. Kokoro.
Guys, mimi napita na huku. So guys, ona vile wanapita pale. Ah, na nini wanajua? Faiza ndo anajua. Faiza ndo anajua. Faiza ndo anajua. Hi, hi. Mashallah. Guys, guys. Naambia guys wapite na huku, wanaona mimi na joke. Doctor. Faiza, Faiza ameanguka kwa maji, sijarekodi, aki sijarekodi. Ningerekodi. Haya. Ni video chonjo. Nawaambia wapite huku, wanajifanya wajanja, wanapita kule. Sasa kimewaramba yani. Kimewaramba.
Mimi niko sawa, mimi sijaanguka bana. Ona, ona mahali wanapita. Mimi nipitia huku hivi. Huku niko sawa. Hapa ni kuduf, kuduf duf. Unaenda unajirusha kwa maji pa. Dokta, Dokta Wetereza.
Dokta Wetereza. Hii maneno hata si mchezo.
Haya, nakuona, nakuona. Nakuona pale. Ona dokta. Ona dokta. Madina. Hamisi na bwe. Kimemuramba. Yo. Nakuona. Wewe ndo number one. Number one. Number one. Guys. Guys, guys, guys. Yo, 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 yo. Tuko kwenye ligi kubwa. Yes. Mimi ni master. Huku kuko sawa.
It is more risky.
Huku kuko sawa.
Subhanallah. Ona vile imemea.
Walai.
Abu, watu gani? Ni mimi. Nimejionea huko.
Heri uanguke ndani ya maji kuliko uanguke kwa mawe.
Sasa kurudi hapo mtu anaweza rudi hapo.
Pale pale ni more easy.
Sisi. Kwa sisi. Unajua mimi naweza ruka hapo.
Hii maji itakupata ndani.
Yaani na buti zako na jiwe.
Hii haikuwa maji ya gym hapa.
Sweetheart.
Hapo hiyo gym imekutoa nje. Sasa hii si ya gym.
Unavaa sai.
Unapanda juu tena?
Eh.
Kuna maji ingine?
Eh.
Sawa. Mimi wacha nikuwe tu na hiyo aibu.
So nisivae.
Usivae shati.
Utadungwa.
Hii mawe ile.
Imeanguka kwa maji simu?
Usivae, usivae.
Ama nivae tu socks.
Mimi nimetoka nikavaa, wacha ikauke.
Anapitia huku.
Nimekwambia kuteremka. Hamisi.
Basi mimi
Kuteremka will have a lot of problem for you now. Kwa sababu viatu vyako viko maji maji.
Hamisi na buti zake.
Mbona mnapita mahali kunateleza pale?
Nacheka mpaka kesho.
Twende basi. Kwa Madina nafurahi sana. Mmefurahisha sana.
Unajua kuna viatu za hike.
Madina, yani
kama hizi sasa.
Kama hizi.
Hizi ni raba, raba.
Ambia.
Inashika chini.
Na watu wako, unajua Hassan hapo uoga ikishakuingia kabisa.
Hii unateleza. Hii ni hii huwezi.
Watu wanaongea nini, wewe unakuja kuleta mambo gani?
Bismillah. Bismillah. Ni watu mmoja mmoja wanaruka. Dokta, dokta, dokta.
Niko chonjo.
Wengine wapite huku.
Msiruke, wengine hamwezi, please, piteni hivi. Please. Madina, usiruke, nenda Angalia, cheka.
kule. Madina, usiruke, utavunjika hapo basi.
Yeye ana raha.
Utavunjika hapo wewe.
Madina, pita kule, pita kule please.
Maka, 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 usiruke.
Sisi ni wazee tunazungumza.
Haya, bismillah. Wako slow, guys. So mi na explore. This is another nature. Nature, nature. The biggest nature ever, ever seen. So nice, walai. Yo, niko mbele yako. Ya, na Moha mimi niko kwenye mlima. Mlima. Lazima nijichoche. Ona, wapite na hapo ndani, hapo, hapo juu. Wapite na hapo. Fanya upesi, fanya upesi. Fanya upesi. Hassan, mashallah, nakuona. Hey, mtu wangu. Uko nchi gani jamani? Inakaa scary.
Eneo la Namanga.
Namanga kwenye boda.
Namanga Hills.
Ehe.
Piga kapicha kamoja bro.
Una explore.
Ndio nipige kapicha kamoja.
Ah, hii picha imekuchukua.
Usiwe hivyo. Usiwe mchache wa
Oh. Haya. Pole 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 pole.
Ndio kutengeneza hiyo.
Faiza. Faiza. Niki.
Tumefika mwisho.
So niko na mwenzangu hapa. Anaoga kuoga.
Hii ni sehemu ambayo kwamba imetengwa kwa minajili ambayo kwamba ni zama hizi tumeelezwa zama za kina Stephen.
Ehe. Abubakar, nimekushika. Nimekushika Abubakar, umeanguka. Madish dish uko fiti.
Madish dish ameshinda watu wote mpaka mimi. Nini bana?
Nakuona.
Unaniona sasa hivi?
Mimi natafuta haina.
Faiza.
Ah, sasa wewe pita tu. Pita, haina shida.
Yeye ni
Sio hiyo, twende.
Faiza. So mi naenda kwa pango. Songa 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 niende pale ndani.
Madina anasherehekea.
Hapana, wewe usiende hapa. Hapa inaweza kuwa nini?
Naenda kurekod.
Nyumba ya aina.
Acha nipate tu.
Hebu ni capture. Mimi nimefika hapa.
Ah, kunywa ni maji sasa, pale ndo pa kuoga.
For the first time.
Sasa wewe ukishaji nini utashuka vipi?
Nachukua maji usiangalie.
Sasa wewe waoga uchukui maji hapo. Ah, mshaona source ya spring.
Eh.
Spring. Maji yatoka hapo.
Yote sasa.
Eh, unakuta kule kote ni haya. Sasa ndo masafi wenyewe. Madina. Slowly please.
Eh, mmewasili.
Madam.
Cheki, tumeanza watu 11.
Tumemaliza?
Tumemaliza watu 5.
Oh, nani hayuko hapa? Hamisi.
Hamisi amekataa.
Ramla angekuwa angefika.
Eh, Ramla amechangamka.
Angefika.
Madina, Madina, Madina basi please. Ah, basi basi basi.
Angalia maji.
Sasa ndo sawa zaidi Madina kuliko nyote.
Mashallah, guys.
Angalia hizi.
We are reached. Tumefika kileleni. Guys. Sisi watatu ndo tumetoboa hii journey ya kwenda kwa babu. Hao wengine tulikuwa wangapi na tumebaki wangapi? Watatu. Only 3 people. Only 3 people back. Yeah. Hao wengine wote wameshindwa. Hao wengine wote. Naam, naam. Bana, ama tuwavute vute. Hey. Sisi wanoma.
Watu wanakwenda gym kila siku.
Hiyo stretching, flexibility.
Eh, na kupanda mahali. Tungekuja huku sote.
Sasa si ndo tume exploit hiyo hiking to the fullest.
Tumewin Na bado inaenda sasa. Yaani hapa ni mawe tu mpaka chini.
Eh, maji na maji tumejua inateleza.
Bora ukishajua hivyo. Hawezi. Yeah. Bana. Hapa hadi hapa imekuwa nyeusi. Sometimes maji inajaa huku sana.
Hello. Hello.
Ya wenye wamebaki.
Yeah. Wamebaki. Wamebaki watatu. Wengine wote wamekuliwa na mafisi.
Ni loss kwa kampuni ya. So anataka kukupa dawa. Maumivu ya kichwa pungue tu kidogo, next week urudi tena.
Utakuwa na maradhi haishi kwetu. In fact yaongezeka.
Maradhi.
Wanaitengeneza wakuitie dawa.
Arthritis, same problem. Red meat has become an instrument.
Kwa sababu waidunga madawa
Lakini sasa hii ni fresh. Mbona wewe uniambia ule meat? Why ule meat?
Niliamua tu nilikuwa.
Sasa ungekula hii meat tuliokula hapa ni organic meat. Mbuzi, mimi si ng'ombe baadaye. Very harmful ng'ombe.
Kwa sababu ya hizo injection nyingi.
Sasa huku hakuna injection ya Masai, they don't believe in that.
Kabisa.
So ukipata mbuzi, mbuzi ni fully organic. Kwa hivyo kila hakuna maradhi kabisa, I'm telling you. Ndio maana hapa watu watakula nini. Mimi nilikuwa na mtu ankali yangu tu alikuwa kila nini nyama kule Mombasa.
Sasa hiyo story.
Ehe. Mnaandika mahali.
Huwa tunachonga. The first Tukikaa, hapana.
Oh, mnakata.
The first day tukikaa tunachonga na ni moja hivi. The second day tunachonga ingine. Hivyo hivyo. So count, if you count the number of
Oh, mpaka
days.
Yeah.
Na hiyo ni mwaka sasa.
Ona, na mnakaa tu hapa hamtoki.
Si vitanda vinakuanga hapa but ni ku design tu. Tunaleta magodoro nyumbani, ngozi, tunakuja kulala, nyama tunachoma hapa, ng'ombe tunachinja pale. So after hiyo period tunateremka. Na
So bado mnafanya ama mwaacha?
Bado tunafanya.
Kula nyama tu choma.
Nyama peke yake, nyama choma,
Maji hapo.
So inakuanga na specific occasion ama
Yeah.
ama ni like mkijisikia?
Haiko na occasion.
Ni kama kuomba Mungu.
Sana sana mwezi wa 8.
Occasion ni? Na sasa hiyo occasion ni nini like Circumcision?
Ni Okay, hapana. Hiyo ili happen, ilianza ku happen kuanzia wazee wa zamani, ancient zamani sana. So si ati ni occasion, naweza sema kuja ku relieve stress.
Ka hobby.
Okay.
Oh, ni ka so ni tradition yenye ilikuwa ina continue from zamani.
Ni nani
Yeah.
Ni nani anaweza attend ama kuja hapa? Kila mtu anaweza kuja.
Kila mtu as long as ume contribute anything.
Unakuja.
But nobody is limited.
Hata kama si Masai.
Ni men ama
Kama nyinyi mngekuja ku hike mtupate hapa, tunawapea nyama.
Alafu ni men and women ama Only men.
No, only men. Yeah, but sasa tukichinja tunawapelekea nyumbani.
Ladies huko kwa nyumba.
Because haufai kulala home kama unakaa huku kula nyama.
Oh.
Mpaka umalize story. Maybe kama unataka kwenda kufanya shopping ya watoto wako, lakini huruhusiwi kulala nyumbani.
Kama hii inaendelea masiku ngapi sasa?
Unarudi, unaenda unafanya shopping, unarudi. Kuanzia mwezi 30 days.
Inaweza kuwa 30 days.
Yeah.
Ni kama Ni kama nyinyi Ramadhani.
20 utamaliza.
Si ndio?
So ina nini watu wa certain age ama like watoto pia mnaleta?
Tuseme hao vijana wadogo wanakuja. Lakini ni men peke yao.
Oh,
Yeah.
Mashallah.
must be nice.
Sasa hapa ndio tunaweka nyama. Baada ya kuchinja tuna preserve nyama hapa. Si mnaona nani hapa, breeze hapa vile iko. So nyama haiwezi nuka hata ikikaa for
So una smoke ama raw meat?
Kama vile tunafanya nyingine.
Okay.
Hadi walikula hadi mikate.
Tunaweka chumvi.
Oh,
Alafu tukishazitoa kuna vile huwa zinakauka. Sasa unakuwa unakata tu kama unataka kufry, unafry. Hiyo nyama haitaharibika.
Kwani mtachinja zote kwa mara moja ama utaweka mwanzo chinja moja kwa leo, kesho mtachinja nyingine?
Mnachinja kwa siku moja zote.
Zote.
Alafu mna preserve, mnakaa hapo 30 days.
Sasa ni ng'ombe ngapi sasa hizo?
Na lakini si nyama nyingi mnatupa.
Ai, hapana. Hakuna nyama moja hata Mpaka miguu.
Si wana preserve, wanakaa hapo 30 days.
Mpaka miguu yenyewe.
Si watu wengi ndio wanataka.
Alafu pia the number, the number matters. Kwa sababu a group of people wanaweza kuja.
Ni wangapi wanakuja hapo?
Maybe watu wanachunga waje wakae huku. Wanapewa nyama, supu, kila kitu. Na uruhusiwi kula ugali ama nini.
Alafu
Nyama peke yake.
Nyama peke yake. Na hizi herbals.
Hapo.
By the way, this is how we treat magonjwa zingine kama cancer. Yeah. Pressure.
Oh, naona Wasai wanaishi sana.
Alafu miili yao sio
Kisha mimi nataka kuuliza siku zote, ile kitu ya red ni nini?
Ya Wamasai?
Ile kine.
Shuka.
Ni damu ya Masai ile.
No, kuna liquid.
Yenye iko na nyama ama?
Kuna dawa ya red yenye inatumikanga 5 liter.
Hiyo dawa ya Masai, sio? Si kuna dawa?
By the way, hiyo dawa there was a time
Na mchanga. Mchanga pia.
A kilo of that hiyo dawa I think inaweza kuwa huko. Kuna
Kwa siwezi enda.
Okay.
Kuna moja inaitwa Rhamnus Stado, ingine ni Rhamnus Periodes.
Ni miti.
Sasa kama ni miti.
Hiyo ni scientific
Sasa kama tunataka zote ziwe mahali kumoja, yani dawa Yes, that's what I want.
Huwa sisi tunachanganya zote. Then
Nikitaka mimi.
Ukitaka utapata, lakini sasa I don't know how long it will take there.
Lakini kuna watu wanauza, si ndio?
But sasa kuna wale watu wanatembezaga huko.
Tukiingia Namanga hivi.
Nadhani sio original, hii ndo original.
Ni ya kuuza.
Sasa tunaweza pata vipi tukitaka?
Huko kuko protected.
Hiyo mpaka iendelee sasa huko juu.
Hata kama si leo, labda tuagizie maybe. Na kama mtu anataka iletwe Nairobi, yaweza letwa.
Utapata. Kuna wakati tuliambiwa na watu wa National Museum na Kenya Water Not illegal.
It is not illegal lakini.
Hiyo sio illegal.
Sasa watu kwa nini basi washikwa kama it's not illegal?
Unajua wakishaona ni nini umetoa. You also do some things in a secret manner. Yeah.
Sijafahamu.
Yaani huwezi toa hiyo dawa ati uende uonyeshane nimetoa. Wao wanajua ikiwa mti. But sasa ukishapika
Kuna watu wanauza madawa za hizo kansa nini.
Hawezi jua. Hawezi jua.
Me, I don't mind having a bagel nitakunywa.
Ni hao
Mimi sijai kujaribu, but I wanted to know mwanzo ni dawa gani. Siwezi nimeona naambiwa is very healthy.
Hizo huko around sidhani
Hata pia kuna wengine wanasema kuna udhaifu wa wanaume, they are not strong enough. Hiyo ikacure pia also those things.
Si ndio nilikuwa nakwambia kuna species mbili hizo Rhamnus. Kuna hiyo inaosha kidneys.
Yes, very important. Yeah.
Sasa inafanya ukuwe strong. Ni kama ina boost immunity.
Sasa unakunywa for how long?
Yeah.
Lakini wanakunywa kwa how long?
Unaweza kunywa after every meal a glass.
Okay.
Yeah.
Sasa ile 5 liter yote.
Yeah, tuseme hiyo 5 liter sasa.
Kama 3 times a day.
Yeah.
For whole month maybe.
Kiasi gani unakunywa sasa?
Inategemea na wewe. Kama mimi sasa naweza kunywa ile kombe kubwa. All the time naweza fanya ikuwe water, yeah.
Ni uchungu kwani?
But sasa it's advisable kama ni wewe huwezi kunywa hiyo.
Ah, mimi nakunywa mpaka subili shekhe, hiyo si tatizo.
Basi sasa hiyo ndio the best. Yeah.
Mwarobaini tena napenda sana hata ukiweka arobaini ndani nzuri. Hiyo ndio mambo yangu hiyo.
Si ndio? Ni nzuri sana, doctor.
Mkombwere, mkombwere inaitwaje umesikia?
So unaona sana Wamasai huishi sana.
Mimi nataka hiyo.
Bado hatujaingia kwenye chemicals. Like our topic there. Ndio watu tumeenda kuongea vitu.
Tumeongea vitu nyingi.
Yeah.
Mali hamjafika.
Life expectancy ya Masai unaweza irange aje? Life expectancy.
Let's say
Kama zai wazee wangapi unajua?
Kama baba ule kijana anagonga, I think anagonga 100.
100.
Wow.
Na ako healthy yani. Si kama 100
Very strong na yeye lifestyle yake every day
Hana pressure, hana sukari.
Hakuna cha
he walks, he doesn't take bikes. He walks up to Maitisa, anaitisha kichwa ya nyama ile imechemshwa na dawa.
Kichwa ya mbuzi.
Anakula,
Meno kwa hivyo iko.
Meno iko. Anakula vizuri sana.
Sasa huyu atembea atakuwa atakosa meno.
Anapiga kaguu, anaenda kwake nyumbani. Hiyo ndio lifestyle yake and he's the strongest man now.
100.
Baba ule kijana tulikuwa na yeye
Nimemuona.
Ana watoto wengi lakini.
sana.
100.
So lifestyle ya huku
Hata mabibi washakufa.
100.
Na mabibi wana survive. Sisi hatusurvive.
Alafu
Hawaja survive. Mkikunywa pia mtasurvive.
Alafu mabibi
Lakini mabibi zake ni mmoja tu amebaki. Wengine wamezeeka wote wameenda na hawajamzidi miaka.
Huyu mamake ndio amebaki. Alafu mnaweza oa mabibi wangapi mara moja?
Hawa na wao moja moja, moja moja.
Hakuna hiyo story. Hiyo story ya Kikristo hiyo hakuna hiyo. Oa nyingi nyingi.
Sasa hii sisi si mnajua hii mambo ya kuja ndio inabadilisha.
Pendana watu moja, wengi wa
I think ni technology inabadilisha kila kitu. Na lazima ibadilishe.
Uchumi.
Yeah, hiyo uchumi nayo.
Uchumi.
So pia inabadilisha mpaka culture.
Lakini culture ilikuwa unaweza oa mpaka watano.
Unaweza. Lakini resources nazo zimekuwa limited.
Resources.
Sasa kama wewe ni tajiri una ng'ombe nini kama
Sasa most of hao wazee wakubwa, kama uko rich unaweza oa any, kama uko na land unaoa.
Alafu kuna vile mnaweza choose nini hao wanawake ama
They are not choose. They don't choose.
Yaani mnaangalia.
Maybe sisi sasa wenye tumeenda shule. Ndio ujue shule nayo ni
Hao wanao tuko. Hawaangalii kama huyu anaweza chunga ng'ombe ama kama anaweza aja nini.
Bora kuwa uko na doo uende shule.
Si by the way, the other time nilikwambia pale wanaenda the other side Tanzania.
Tanzania.
Juu bado technology haijafika
Bado huko
Fika huko sana.
huko sana.
culture ni strong bado.
Bado culture ni strong. So wanaenda kuleta wale watu wanajua kuangalia ng'ombe vizuri. Ndio wanataka. So unaweza leta kwa ng'ombe. Na unapewa.
Lakini unapewa tu kwa.
Ya, unaenda tu unasema mimi nataka huyu msichana.
Sasa na okay, ukiwa unataka huyo msichana kuna vitu unaweza unapatia babake ama
Mahari.
Lazima ulipe mahari ng'ombe.
Ng'ombe.
mahari?
Unataka free.
Yes. Sasa siku hizi
Na ngapi?
Mahari hiyo inaitwa mahari.
naona watu wamesoma.
Mahari.
Sinema ai
Si ni mahari, dowry.
Dawa.
Mahari si ni ya Kiislamu?
Mahari si ni translate.
Saddam.
Mahari ni Kiswahili.
Ilikuwa Kiarabu, sasa imekuwa Kiswahili.
Ah, Saddam.
Sawa.
Ama unamaanisha like the culture?
Na sasa hiyo dawa vipi?
Si meher, si hiyo kawaida ya kidini.
Unamaanisha the culture ama the name?
The name
Dawa.
Hiyo dawa.
meher imetoka kwa Kiarabu na ni watu Waislamu wakioana.
Kwa mfano sasa vile bosi anauliza tukiitaka.
Mkitaka itabidi na mimi nifanye ni organize
Sijakata sasa na nini unauliza culture?
Culture nini?
juu siwezi enda peke yangu.
Their culture of paying dowry.
Saa hii huku ni tricky.
We.
Kisha
Sasa dowry inaweza
So lazima niende na
another question.
kuwa okay, dowry inaweza kuwa
Another question. How long can we preserve it in the fridge?
hiyo ni kama maji.
Kwa hivyo haina shida.
Haribiki.
hata unaweza weka, hata si lazima uweke free.
Haiwezi haribika. Sio lazima hata iweke fridge.
Waweza weka tu nje hivi na joto ya Nairobi.
Tuseme saa hii juu ya joto unaweza just a cool
Mahali cool tu tuseme.
Chini.
place. Bora ukuwe unafungua tu sometimes ipumue.
Lakini
Ipate air circulation huko ndani.
Ikikaa sana bila kufungua nini inaweza haribika.
Tuseme inaweza kuwa yeah, inaweza ferment.
Fermentation. Ama
sasa another thing, I have another question. Mtu akitaka mbuzi, lakini sasa wajua nyinyi hamuchinji Kiislamu.
Yeah.
Mko na watu ambao wanachinja Kiislamu.
Niko na kuna ndugu yetu Masai alisilimika.
Very good.
So tukienda akija kwenye sherehe tunachinja Kiislamu. Kwa hivyo mtu mmoja wa
Very.
So ni yeye ndio anachinjanga.
Kiislamu anaweza
Chinja.
Juu nyinyi mnaweza kula.
sisi, bora yeye akate nini? Shingo.
Basi.
Yeah.
Hiyo kuchuna nini it's okay.
Hiyo ingine ni sisi, bora yeye we have to consider.
Muhimu ndio. Sasa mtu akitaka mbuzi kutoka huku aletwe Nairobi, haiwezekani?
Hakuna kitu iwezekana.
Mayai hizi za kienyeji za safi, maziwa ya ng'ombe.
Kila kitu inawezekana. Yeah.
na simu yako.
Alafu hapo mko na ngamia.
Samia, I'll take your number, I'll need all those.
Ni wase wachache ndio wako nazo.
Yako nilikupea.
Sasa na
Zipo.
Mpaka kuku hapa yenu ile fresh ya kienyeji.
Kuku fresh hatunanga zile ati oh improved kienyeji sijui nini.
Hiyo mimi sitaki hiyo.
Ni ile indigenous.
Sasa kisha mwatufanyia kwa ngapi kama mtu ataka kuletwa mpaka Nairobi?
Nini hiyo?
Mbuzi hivi kuku.
Sasa mbuzi sijui twende tuongee tu huko vizuri.
Twende.
Twendeni tu. So mi ndo
Kuna kitu mimi naweza nitumia, unajua ile project za nini Kirinyaga.
ziko. Guys, sasa mi ndo niko mbele mbele recording. Eh?
Sasa uko mbele, mimi nilikuwa nataka upite hivi alafu
Mi ndo tunashuka kwenye mlima. Yeah. Napitia hapa. Mi ndo niko mbele mbele. Cheki huko. Unacheki Serin? Tutateremkia hapa. Aje bro?
Kwanza kabisa kwa majina mimi naitwa Mesha na
Aha.
Tour guide wetu.
kwenye groups zote za
Aha.
Al Huda, this is the best team because all of these people are very flexible.
Aha. This is the best team.
I just want to congratulate you people.
Ehe.
You are very flexible.
Wow.
Best tour guide.
Yeah, thank you, thank you.
Best tour guide.
Kabisa.
Thank you.
Mashallah. Mali tumetoka kwa ile peak. Madish dish.
Yeah.
Hebu ambie mali tumekuwa kwa ile mlima.
Naombe tumetoka kule. Wamekuwa na huko zoom in.
Uko huko huko. Hapo ndo sisi tumekuwa.
Imagine.
Hayo usicheze na sisi bana.
Tumepunguza kilo za kutosha.
Mi hii nikienda mara mbili tatu nirudi hivi nakonda kabisa.
Yaani huko Mwenyezi Mungu anakuonyesha ukubwa wake. Yaani mawe maridadi.
Madina.
Alhamdulillah.
Na tunaelekea bado tunatembea.
Na bado.